CCM Dar es Salaam tuna testi mitambo, na tumesema tunaanza Ilala na mabingwa watatu wale. Tukimaliza tutakwenda wilaya zote, tutakwenda Kinondoni, tutakwenda Temeke, tutakwenda Kigamboni, tutakwenda Ubungo, ili wabunge wawafahamisheni mambo mazuri yanakuja, mabarabara mazuri yanakuja, tusiwe na hofu. Lakini nyote mashahidi, mashule mnayaona, vituo vya afya mnaviona, mabarabara mazuri mnayaona, hapa mna mabucha ya kisasa. Sasa niwaombe mtulie, hatuna muda, tuwalete sasa wabunge wenu. Na mimi nataka niwaambie wabunge wenu wale watatu wanafanya kazi nzuri sana. Sisi chama tunajua wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo muwape support, muwape kila aina ya msaada unaohitajika. Sawa eh? CCM oye! Ilala oye! Dar es Salaam oye!
Huu sio mkataba wa kuendeleza au kuboresha bandari yetu. Huu ni IGA, Intergovernment Agreement. Tutapokwenda kwenye mkataba wa HGA, Host Government Agreement, ndio tutakuwa na mikataba ya kuweka maslahi ya taifa letu pamoja na huyo DP World. Hapo ndio tutatumia sheria za nchini mwetu. Naibu Meya, soma hapo. Soma Article 21.
Haya, sikiliza Kizaramo hicho. Article 21, governing law. The governing law of this agreement shall be English law, whereas the governing law of each HIGA and the relevant project agreements shall be the laws of Tanzania.
The governing law of this agreement shall be in English, the English law. Whereas the governing law of each HGA, host government agreement, mkataba wa ndani kati ya mamlaka ya bandari na bandari na mamlaka ya DPA, sheria zitazotumika ni za Tanzania. Sasa bandari imeuzwa wapi? Kama bandari imeuzwa, vipi tunarudi kutumia sheria za Tanzania? Kwa hiyo tunapewa matango pori, na yote hii ni wivu. Niwaombe, tunaboresha bandari. Mama na macho ya mbele sana. Leo tunajenga reli hii ya SGR. Reli hii italipa kwa mizigo, sio kwa kubeba abiria. Sasa hii ni vita ya uchumi. Nchi zingine sitaki kuzitaja, hazitaki mafanikio ya bandari yetu ipate kuboreshwa, sababu tutakamata mizigo yote. Wako hapa clearing and forwarding, yuko mmoja sitaki kumtaja, tutakana mpiga debe, lakini wanafanya biashara ya kuleta na kuondoa mizigo. Kazungumza Jerry Silaa, meli moja ikikaa nje siku moja ni milioni 55, siku 10 milioni 500. Hii gharama inakuja kulipwa na walaji. Leo asubuhi kuanzia 3:30 nilikuwa na kikao na wafanya biashara wote wa Kariakoo wanaagizia mizigo kutoka nje. Masaa mawili tumekaa, halikuwa hawaelewi. Tumeondoka pale wamesema Mama Samia oye! Wameuona ukweli, wameona uhakika. Bandari yetu chini ya mwekezaji aliyeondolewa Ilipewa jukumu la kuingiza makontena 600,000 kwa mwaka. Matokeo yake wanaingiza kontena 150,000. Mapato ya bandari pamoja na ushuru sasa hivi kwa Tanzania tunakusanya trilioni 7. Kwa mpango huu tutakusanya trilioni 26. Haya malalamiko ya wabunge wa nchi nzima kwenye barabara, vituo vya afya, miundombinu, si madaraja, madarasa yatasaidiwa na mchango mkubwa wa GDP itapatikana kwenye bandari yetu ya Tanzania.
Siku 5 kuanzia Jumatatu ya tarehe 5 mpaka Ijumaa halijaingia bungeni. Katika vipengele vyote 31. Hivi jamani, najua peke yangu? Hivi kuuza si ndo sell? Hivi kwenye yale makubaliano kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho kuna mtu ameona neno hata moja la sell? Nimeupitia zaidi ya mara 19, hakuna neno hata moja. Bandari haijauzwa. Yale ni makubaliano ya awali ya mazungumzo ya uwekezaji. Lakini la pili, hata mradi wenyewe hakuna hata mradi mmoja umeanza. Ni makubaliano ya awali ya kuanza kuzungumza kuhusiana na miradi. Kwa hiyo wanaopinga wako ambao wamekosa uelewa. Na mwenyekiti, mimi naamini kwa maneno niliyosema hapa na watu wasema viongozi wenzangu, wako ambao watapata uelewa. Na hata waliofuatilia bunge siku ya Jumamosi, wako wengi walikuwa wananipigia simu kabla, walinipigia simu wamepata uelewa. Na mimi niwaombe wa Tanzania, wale ambao hawakuangalia bunge siku ya Jumamosi, wenye simu janja waingie YouTube watafute ile bunge wasikilize kuanzia mchangiaji wa kwanza mpaka mchangiaji wa mwisho. Lakini wako wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuseme, seme siseme, wako wengine wanaona choyo na wivu jinsi Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoendesha nchi yetu. Wako wasioitakia mema Tanzania, wanaona katika kupitia mikakati hii ya maendeleo nchi yetu inaenda kuwa nchi kubwa kwa uchumi wa bandari kwenye nchi zinazotuzunguka. Na wenyewe aidha wenyewe ama kwa vibaraka wao wanaowatumia wanapinga mradi huu. Lakini wako washindani wa bandari yetu. Bandari yetu iko ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi. Iko bandari ya Mombasa, hawafurahi wakiona tunafanikiwa. Ziko bandari za Msumbiji, hawafurahi wakiona tunafanikiwa. Ziko bandari za South Africa, hawafurahi wakiona tunafanikiwa. Ndugu zangu, hivi hata pale nyumbani, mama wewe, binti yako akipata mchumba mzuri, jirani yako mwenye roho mbaya anafurahi? Tuzungumze tu kina mama, nyie mko hapa, kina baba mpo. Hivi wakiona mumeo anakuletea vitenge vya wax anafurahi? Hakuna maneno anayeleta. Bwana shemeji nimemuona baa, shemeji nimemuona kichochoroni, hamyasikia hayo maneno? Iko taarabu moja maarufu sana, kama ipo nijataiweka, anasema eka pamba masikioni, weka na mpenzi wako. Mwenyekiti wako wanaosema haya wana nia mbaya na nchi yetu. Hakuna baya lolote kwenye makubaliano haya. Kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi makini sana, na hakuna namna yoyote na siku yoyote atalitakia baya taifa letu.
Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Segerea, ndugu zangu wananchi wa kata ya Vingunguti, naomba tuisikilize serikali yetu. Serikali yetu haiwezi ikatupeleka sehemu tunakwenda kuumia. Mimi kama nilivyosema, Mheshimiwa Jerry Silaa ndio mwenyekiti wa kamati ya PIC ambayo imeweza kushughulika na bandari na mimi nikiwa mjumbe. Sasa sisi hatuwezi kukaa kwenye kikao ambacho kinasema kwamba bandari imeuzwa, haiwezekani. Kilichofanyika ni makubaliano ya awali kati ya nchi na nchi kwa ajili ya kufanya biashara. Hakiwezekani kitu chochote Kikafanyika kabla ya hizi nchi mbili haziko kwenye makubaliano, si ndio jamani? Wewe ukitaka kuoa, kwani unaenda tu kuoa, si unapeleka kwanza posa? Kwa hiyo sasa kilichokuja ni posa. Tunasubiri wataalamu wetu wakae wakubali, halafu mambo yote yataendelea. Hii habari ya kusema bandari imeuzwa sio kweli. CCM oye!